Moja ya swali kubwa ama mjadala mkubwa ambao unaendelea kuhusiana na swala kuwa na abs au mwili ambao una mvuto na mwonekano ni swala la umri au ni swala ambalo linatengenezwa jikoni au ni swala ambalo linatengenezwa gym? Sasa leo tutaenda kulizungumzia kiundani. Utakuwa na mimi Rajab kutoka Fitnessempiretz. Twende pamoja. Ni muda mwafaka sasa kuchimba kwenye shimo hili la taarifa na maarifa, kujua mbivu na mbichi na kujibu swali hili ambalo kila mmoja amekuwa akiliuliza. Je, tunapaswa kufanya nini ili kupata mwili ambao tumekuwa tukiutamani mara zote? Ni mazoezi peke yake? Je, ni kushinda na njaa peke yake bila kula? Au ni swala la jiko na gym na mazoezi? Hivi vitu vinaenda pamoja ama vinategemeana? Je, tunapaswa kufanya nini ili kufikia malengo yetu? Hii inakuja kutuonyesha kwamba kuna mambo mengi sana ambayo yanahitajika kuyafahamu ili kuifanya safari yetu iwe rahisi. Kuweza kupata abs ambazo tunazihitaji ama kupata mwili ambao tunauhitaji kunahusianisha kufanya mazoezi kwa juhudi bila kuchoka na kula chakula ambacho ni salama na kinashauriwa kitaalamu kwamba kinasaidia kupunguza mafuta ndani ya mwili wako. Kula chakula salama kuweza kupunguza mafuta ama extra layer ya fat katika mwili wako, hauhitaji kushinda na njaa. Unapaswa kufahamu ni chakula gani unatakiwa kula na chakula gani ambacho ni muhimu mwili wako unahitaji vitamin, nutrients pamoja na virutubisho mbalimbali vingine. Sasa nataka nikwambie kitu, achana na vyakula ambavyo vimesindikwa, kataa kabisa, ama ukishindwa kuacha basi punguza matumizi ya vyakula hivyo. Hivi vyakula vimekuwa ni moja ya sababu kubwa ambayo inasababisha watu wengi sana kuwa na uzito mkubwa. Sawa. Ukiangalia majiko mengi ya watu utakutana na vyakula ambavyo vimesindikwa. Vyakula hivyo vimeongezwa additive, vimeongezwa chemical mbalimbali, vimeongezwa additional sugar pamoja na fats. Vyakula hivyo unatakiwa kuvikataa ama kukaa mbali navyo. Hii ndio njia salama kabisa ya wewe kuweza kufikia malengo yako, na kuanzia leo sema kwa heri juu ya vyakula vya namna hii. Sio tu kwamba aina hii ya vyakula ambavyo viko refined vinaongeza fats katika mwili wetu, lakini pia vinakosa nutrients muhimu ambazo mwili zinahitaji kuweza kufanya kazi yake kiufasaha. Nutrients, fiber na minerals. Nikisema fiber nazungumzia vyakula vya nyuzi nyuzi. Ni vyakula ambavyo mwili unahitaji kwa muhimu zaidi kuweza kufanikisha ama kuoperate vizuri. Wengi wamekuwa wakijidanganya kuwa wanaweza kuacha kula ama kupunguza kula ili kuweza kufikia malengo yao na kupungua uzito ama kupunguza kiwango cha fats katika miili yao. Hili ni kosa kubwa, wamekuwa wakijidanganya na pengine linaweza likasababishia matatizo mengine makubwa. Unatakiwa kupata elimu na kufahamu kwamba ni aina gani ya chakula unapaswa kula na ni aina gani ya vyakula unapaswa kuacha au kuvikataa katika diet yako au katika jiko lako. Mlo unatakiwa utawaliwe na vyakula ambavyo ni matunda kwa wingi. Kwa sababu gani? Kwa sababu matunda yana kiwango kikubwa sana cha nutrients, minerals pamoja na fiber. Na unatakiwa kufahamu ni aina gani ya matunda ambayo unatakiwa kuyapa priority, yatakusaidia wewe kuweza kufikia malengo yako. Sehemu nyingine ya chakula ambacho mtu anatakiwa kula au kutawala jiko lake ni vyakula ambavyo ni halisi. Vyakula halisi ni pamoja na mboga mboga, nyama ambayo imetoka kuchinjwa, sio ya kusindika, nyama ambayo imetoka kuchinjwa, maharage, vyakula vyenye protini kwa wingi, mbegu mbegu. Nikizungumzia mbegu mbegu nazungumzia kama chia seed, mbegu kama almonds, mbegu kama flax seeds. Ni mbegu ambazo zina nutrients nyingi. Mfano chia seed ni mbegu ambayo ina kiwango kikubwa sana cha fiber. Fiber inasaidia ku absorb fat, inasaidia kujenga afya ya moyo wako. Kingine kizuri kwa wewe ambaye unafanya mazoezi ni kwamba unatakiwa kutawaliwa pia na chakula chenye protini kwa wingi. Nazungumzia nyama, nazungumzia mboga mboga, nazungumzia mbegu kama almonds, chia seeds. Ni vitu ambavyo vinatakiwa kutawala dishi lako la chakula. Kwa sababu gani? Mbegu mbegu zote ama vitu vyenye protini, vyakula vyenye protini ndio vinavyoenda kujenga muscles, misuli. Kwa hiyo unafanya mazoezi, unachoka, unahitaji chakula ambacho kinaenda kujenga misuli yako na kuiboresha. Vyakula hivi vyenye protini kama samaki, nyama ya ng'ombe, nyama aina zote, namaanisha mayai kwa wingi, ni vyakula ambavyo vinasaidia sana na vina kiwango kidogo sana cha carbohydrate. Kwa hiyo nashauri kwa wingi sana viwe vimetawala sehemu yako ya chakula. Wewe ambaye unahisi kwamba umeongezeka uzito ama umezidi uzito ule ambao ni wa wastani wa mwili wako kutokana na urefu wako pamoja na umri wako na jinsia yako, nashauri sana kama upo kwenye safari ya kupunguza uzito, Epuka au punguza matumizi ya vyakula vya carbohydrate, nikimaanisha wanga, ugali, wali, sawa, mikate, chapati, mandazi. Kingine kuhusu vyakula vya fiber au nyuzinyuzi, vina faida nyingi sana mwilini. Vyakula kama chia seeds, carrot, banana ni vyakula ambavyo vinasaidia kuimarisha afya ya moyo wako, vinasaidia kuabsorb vital nutrients kutoka kwenye zilizosababishwa na vyakula vingine katika mwili wako. Zinasaidia pia katika kushusha pressure ya moyo. Kingine kizuri ni kwamba zinasaidia swala zima la mmeng'enyo wa chakula pamoja na wale watu ambao wanasumbuka katika kupata choo. Kwa hiyo ni vitu ambavyo ni muhimu sana, hasa mbegu za chia seeds zina faida kubwa mwilini, ni muhimu kuwepo katika nyumba yako, usafiri wako ama ofisini kwako. Kikubwa zaidi napenda kusisitiza kwamba tunatakiwa kuepuka matumizi ya sukari, tunatakiwa kuepuka matumizi ya vinywaji ambavyo vimeongezwa sukari, tunatakiwa kuepuka juisi ambazo zimeongezwa sukari, tunatakiwa kuepuka aina yoyote ya vinywaji ama vyakula vimeongezwa hivi vitu. Mwisho katika sehemu hii ya kwanza napenda kusisitiza kwamba matumizi ya maji yanatakiwa yawe ni makubwa sana. Jitahidi kunywa maji mengi uwezavyo, mwili wako uwe hydrated muda wote. Maji yana faida nyingi mwilini, yanasaidia mmeng'enyo wa chakula kwenda vizuri, yanasaidia kupunguza appetite ya kula ovyo, yanasaidia pia uboreshaji wa ngozi yako.